Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ukatili wa kijinsia umekithiri zaidi Afrika Kusini, huku kukiwa na matukio 100 ya ubakaji kwa siku na mwanamke mmoja akifariki dunia baada ya kila saa 3. Siku ya wakimbizi duniani inaadhimishwa huku tahadhari ikitolewa juu ya mlipuko wa virusi vya korona.
Wale watu refugees ama wakimbizi ambayo walipata nafasi ya kwenda kuishi nchi zingine ya kama resettlement, hiyo mipango imekwama.
Na wito watolewa wa kutoa mafunzo jumuishi juu ya swala la ubaguzi wa rangi ikiwa ni pamoja na kuzingatia historia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Mimi ni Beryl Wambani nikiwa hapa London. Afrika Kusini ni moja ya nchi yenye kiwango kikubwa sana cha uhalifu mbaya sana wa kutumia nguvu duniani. Zaidi ya wanawake 2700 wameuawa mwaka uliopita, na serikali inasema matukio yameongezeka sana kipindi hiki cha marufuku ya kutotoka nje kwa sababu ya janga la korona. Tunaangalia nini kinachofanyika katika kukabiliana na hali hii. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Inatakiwa watu hawa wabaki nyumbani kutokana na hali ilivyo sasa, lakini badala yake wamejitokeza mabarabarani kuomboleza. Mamia wanaimba, Mungu ni wewe pekee unayejua nini kitanifika katika dunia hii yenye machungu. Shekefatso Pule alikuwa na mimba miezi 8 alipopatikana akiwa amechomwa visu huku mwili wake ukining'inia kwenye mti. Kifo chake kinaonyesha jinsi wanawake wanavyokabiliwa na hatari kubwa hapa. Tulikutana na mwanamke aliyeshambuliwa siku moja kabla.
I just turned, and then I felt someone was hitting me. I was ashamed to go home even, because I didn't ask for it.
Niliona aibu kwenda nyumbani, sikutaka nifikiwe na tukio hili.
Miezi kadhaa baada ya kuizuru zahanati mara ile ya kwanza, tukarejea tena. Tumegundua hali hii ya hivi sasa ya kuwataka watu wasitoke imeleta changamoto mpya hapa.
If you have an increase in the number of gender.
Ikiwa kuna idadi kubwa ya matukio ya utumiaji nguvu dhidi ya wanawake na hatuna vifaa vingi vya kinga, kuna uwezekano huenda vikamalizika ikiwa hali itaendelea kwa kiwango kama hiki. Na bila shaka matatizo kama hayo ni hatari.
Mwaka jana zaidi ya wanawake 2700 waliuawa Afrika Kusini. Yaani ni kama mwanamke mmoja kila baada ya masaa 3. Kabla ya watu kutakiwa wabaki nyumbani, zaidi matukio 100 huripotiwa kila siku. Lakini wataalamu wanasema hii ni idadi ndogo sana ikilinganishwa na visa kamili vinavyotokea. Mwaka uliopita Rais Cyril Ramaphosa alitangaza kuwa utumiaji nguvu dhidi ya wanawake ni janga la kitaifa. Serikali imeahidi kutoa pesa zaidi za kupambana na fujo dhidi ya wanawake kutokana na mauaji ya mwanafunzi wa miaka 19 Uyinene Mrwetyana.
Right now, it's very peripheral.
Kwa sasa kweli jambo hili linafahamika, ndiyo kuna aina fulani ya ufuatiliaji, ndiyo kuna aina fulani ya mwitikio, na ndiyo kwa sasa kuna kiasi fulani cha fedha za bajeti kimetengwa, lakini hatua zinachukuliwa polepole sana na miili inazidi kuanguka.
Sexual violence.
Vijana wanafunzwa kuhusu ngono, utumiaji nguvu na ridhaa au idhini ya mtu kutaka kufanya jambo.
I guess.
Wanaharakati wanasema jambo hili litachangia sana katika kuzuia ukatili dhidi ya wanawake.
It is by choice. That means there was
Lakini baadhi ya huduma hizi hazipatikani katika kipindi hiki cha watu kutakiwa kubaki nyumbani. Hivyo basi kuna wasiwasi kwamba utumiaji nguvu dhidi ya wanawake utaendelea bila kujulikana. Maisha ambayo yangeweza kuokolewa ndio yanapotea. Suluma Kasim, BBC.
Na tukielekea nchini Kenya, maafisa wanasema kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana ambao wamepata mimba za utotoni, hasa tangu kuanza kutekelezwa kwa agizo la kusalia nyumbani kutokana na vikwazo vya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona kuanzia mwezi Machi.
Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya imebaini kuwa katika jimbo moja nchini humo wasichana takriban 4,000 wana ujauzito tangu mwanzo wa mwaka. Shule zilifungwa kote nchini Kenya katikati mwa mwezi Machi kama sehemu ya hatua za usalama zilizotangazwa na serikali. Kenya ni mojawapo ya nchi yenye viwango vya juu zaidi vya ujauzito miongoni mwa watoto wenye umri mdogo duniani. Kati ya watoto 82 kwa kila 1,000 wanaozaliwa ni wasichana wenye umri mdogo. Mamlaka zina wasiwasi kuwa katika matukio mengi ni familia na jamaa za karibu za wasichana hawa ambao wanahusika. Viongozi pia wanahofia kwamba idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi, kwani ujauzito miongoni mwa vijana wenye umri mdogo mara nyingi hairipotiwi. Na sasa tunaungana na wakili Naemi Silayo, mtaalamu wa masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na ubakaji dhidi ya watoto kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu Naemi. Na tukianza na swala la ukatili majumbani, malalamiko mengi yamekuwa ni mfumo dume uliorithishwa hasa kutoka kwa wazazi hadi vijana, ambapo kijana anakuwa anashuhudia mama akipigwa na kufanyiwa ukatili. Kwa nini hali hii inaendelea hata baada ya watu kuelimika?
Asante sana. Nadhani changamoto kubwa ni kwa sababu bado jamii tumeitafsiri ndoa kama kitu ambacho kinaondoa mzigo kwa familia, hasa mwanamke anapoolewa au binti anapoozeshwa. Kwa hiyo wanaona, yani unakuta hata wakati mwingine binti anaweza akatoa taarifa au mwanamke akatoa taarifa kwa ndugu, kwa marafiki, kwa jamaa kwamba ninapitia wakati mgumu, na akaonyeshwa tu kwamba vumilia, na akarudishwa hata kule kwa mume ambaye ndiye anayemfanyia ukatili. Kwa hiyo bado kuna hiyo changamoto ya dhana nzima ya ndoa kuona kwamba ni mwanamke anatakiwa kuhakikisha anailinda ndoa yake, na mwanamume anaona mwanamke ni kama mali au ni chombo ambacho yeye ndo anakuwa na mamlaka ya mwisho.
Naam.
Na hata wakati mwingine tumeona hata mwanamke anapofanyiwa ukatili akaja akatoa taarifa, jamii bado inaweza ikamlaumu yeye. Tunasema tuna blame the victim. Yani mtu ataanza kumwambia itakuwa ni wewe ulifanya makosa gani, au uliongea vibaya, au yani bado tunamtafutia huyu mwanamke ambaye amefanyiwa ukatili sababu labda yeye ndio kisababishi cha kufanyiwa ukatili.
Na tukitazama Afrika Kusini ni moja ya nchi zenye ukatili wa hali ya juu kwa wanawake na watoto.
Lakini ndio.
Tatizo ni nini hasa?
Nadhani sasa ukiangalia kwa ukanda huo pia masuala ya kihistoria na jinsi nchi ya Afrika Kusini na mambo iliyopitia ubaguzi na bado kuwepo kwa watu weusi kuwa na changamoto za kiuchumi, wakati mwingine zinaweza zikawa ni sababu ambazo zinachangia kwa masuala ya ukatili wa kijinsia kuwa katika hali ya juu sana. Na ukiangalia mfumo jinsi ulivyo, wanawake wengi wako katika hali duni. Kwa hiyo unakuta anapoolewa anakuwa ni tegemezi kwa mume. Kwa hiyo hata anapo experience ukatili, ile hatua ya kusema labda atoke aanze kujitegemea, wengi wanakuwa na hofu na kuona tu abaki pale avumilie. Wengine wanaangalia watoto kwamba nitaishije, watoto wangu itawaacha na nani, itakuwaje? Kwa hiyo anaona option labda abaki avumilie. Kwa hiyo changamoto hizo za kihistoria na za kiuchumi, na wakati mwingine hata mifumo yetu ya kisheria, unajua wakati taarifa hizi zinapofikishwa katika mamlaka, alafu hatua zile zinazochukuliwa zisifikie vile ambavyo watu walitegemea au sheria inavyotaka, na watu kuendelea kuona wahalifu wakiendelea kurudi majumbani na mtaani na kuendelea na maisha, wakati mwingine imefanya watu hata wanaamua labda wasiripotie matukio haya kwa sababu hawaoni kwamba kuna hatua zozote zinaweza zikachukuliwa. Kwa hiyo hizo pia zimekuwa ni changamoto, na hata katika nchi zingine katika bara la Afrika tunaona sababu kama hizo zikijitokeza katika jamii yetu.
Ndio. Lakini pengine fursa ya wanaume kujadili tatizo hili kwa undani na pia kuweza kulitatua ama kusaidia kupunguza mauaji, hili litakuwa suluhu pengine?
Linaweza likawa ni suluhu, lakini mimi naamini wanaume peke yao sio suluhu. Yaani ni jamii nzima kwa pamoja tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu mwanamke mfano yeye mwenyewe asiposema, asipokuwa wazi na kuzungumza yale anayoyapitia, Kwa sababu ipo mifano ya mwanamke unamuona kabisa amefanyiwa ukatili na mwingine anaweza akadanganya akasema nilianguka, nilifanya hivi. Kwa hiyo tunahitaji jamii yote kwa pamoja, hata kama wanaume wataamua wao kuchukua suluhu, lakini kama jamii kwa pamoja hatuwezi kushikamana na kuona kwamba hivi ni vitendo ambavyo sio sahihi, tukatoa taarifa inapotakiwa kutoa ushahidi, jirani ambaye alishuhudia aweze kutoa ushahidi, afike katika mamlaka zinazohusika, bado matukio haya yataendelea kutokea. Kwa hiyo tunahitaji jamii nzima kufanya, yani kushirikiana ili kutokomeza vitendo kama hivi, ili kuzifikisha katika mamlaka za kisheria, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Na sasa tukizungumzia swala la mimba za utotoni miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo, kumekuwa na taarifa kuwa mimba za utotoni zimeongezeka hasa wakati huu wa watu kufungiwa ndani kutokana na virusi ya korona. Tatizo liko wapi hasa?
Kwenye swala hili la mimba la utotoni kwa kweli ni changamoto kubwa. Hata sisi hapa nchini Tanzania tumeona katika kipindi hichi ambapo watoto wamekaa nyumbani, kumekuwa na taarifa nyingi. Tumeona takriban watoto 100 tulipata taarifa kutoka mkoa wa Mtwara wamepata ujauzito, masuala ya ubakaji. Kwa hiyo shida kubwa kwanza, vitendo hivi vinafanywa na watu wa karibu. Unakuta mtoto yuko katika jamii ambayo anaishi na wazazi, ndugu, kutokana na mifumo yetu ya Kiafrika ambavyo tunaishi wengi katika nyumba moja au katika kaya moja. Na sasa wakati mwingine familia zimekuwa zikimwangalia yule mkubwa ambaye ndo amefanya kosa na kuona kwamba tulimaliza, yani mtoto anaonekana ni mtoto tu, hawezi kupata aibu, lakini kusema kwamba baba amembaka mtoto, mjomba, babu, inaonekana ni swala la aibu. Kwa hiyo tunataka kumlinda yule mtu mzima na kumwacha mtoto. Kwa hivyo ndio vimepelekea pia matukio haya kuendelea. Na wakati mwingine watoto pia kutishiwa, unakuta wanaofanya vitendo hivi ni watu wazima, watu wakubwa. Kwa hiyo wanawatisha wale watoto, usiseme, nitakupa hichi au nitakuumiza ukisema. Kwa hiyo mwishoni ndo unakuta matokeo yake ndo haya sasa, watoto wanakuja kupatikana na mimba hizo, kwa sababu vitendo hivi vinafanywa na watu wa karibu ambao wakati mwingine tumewaamini kuwaachia watoto majumbani, ukiamini huyu ni ndugu, huyu ni mzazi, lakini wao wenyewe ndo wamekuwa wakifanya hivyo vitendo.
Na wakati
Na wale wachache wanaoamua kuchukua taarifa, familia baadaye inarudi na kuamua kumlinda yule mtu mzima sasa ambaye ndio aliyefanya huo uhalifu ambao tunamuita kisheria perpetrator. Ndio tunaamua kumlinda yeye kwa sababu ya kuona labda ni fedheha, umeenda kumshtaki mume wako, umeenda kumshtaki babu yako, mjomba wako, ndugu yako. Hata ndugu wanakuja wanakulaumu, yani kweli mtoto tu simngelimaliza hili swala, kwa nini umpeleke huyu mtu mzima katika kumfedhehesha kwenye vyombo vya dola? Na kama dhana kama hizo zimekuwa zikiendelea kuchangia vitendo hivi kufanyika.
Naam, asante sana Wakili Naemi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii ya ukatili wa majumbani na mimba za utotoni, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Asante.
Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Raia wawili wa Canada wameshtakiwa kwa ujasusi nchini Uchina. Mwanadiplomasia mmoja wa zamani na mfanyabiashara walizuiliwa Disemba iliyopita. Hatua hiyo ya kukamatwa ilitekelezwa siku chache tu baada ya Canada kumkamata afisa mmoja wa cheo cha juu katika teknolojia kutoka Uchina kwa kutumia waranti iliyotolewa na Marekani. Wengi wanaamini Beijing inalipiza kisasi. Kampuni ya Marekani Colgate Palmolive inatathmini jina la dawa ya meno inayouzwa nchini Uchina, Darlie, ambayo imezua utata kutokana na jina na nembo ya kutumia sura ya mtu mweusi. Dawa hiyo ilijulikana kama Daki kabla ya kubadilisha jina miaka 30 iliyopita kufuatia shinikizo za wenye hisa na makundi mengine. Lakini nembo ya mtu mweusi mwenye kofia kwa dawa hiyo inayouzwa Uchina inatafsiriwa kama dawa ya meno ya mtu mweusi. Taasisi ya kitaifa ya afya nchini Italia inasema kuwa virusi vipya vya korona tayari vilikuwepo katika mabomba ya maji taka ya Milan na Turin mwezi Disemba, pamoja na mji Bologna mwezi Januari. Maambukizi ya kwanza nchini Italia yalibainika katikati ya mwezi Februari. Inatazamiwa kwamba matokeo hayo yatasaidia namna virusi hivyo vilienea nchini Italia na ambako zaidi ya watu 40,000 wamefariki kutokana na COVID-19. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Beryl Wambani. Usiende mbali.
Siku ya wakimbizi ya mwaka huu inaadhimishwa na taswira ya janga la COVID-19. Afrika Mashariki na Kati kuna zaidi ya watu 21,000 walioambukizwa katika mataifa yaliyo na wakimbizi wasiopungua milioni 4 na wengine milioni 8 wakiwa wakimbizi wa ndani. Ingawa hakuna mlipuko wa virusi kwenye kambi za wakimbizi, Umoja wa Mataifa unaonya kwamba kuongezeka kwa idadi ya maambukizi mapya ni onyo tosha kuwa hali ya tahadhari inafaa kudumishwa. Ferdinand Omondi na taarifa hii kutoka Nairobi.
Katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab iliyoko eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, wakimbizi wamepanga foleni ya chakula huku wakizingatia maelekezo ya afya kuhusu kujikinga virusi vya COVID-19. Kambi hii ina zaidi ya wakimbizi 200,000 na uhamasishaji za kiafya ni muhimu ili kuwakumbusha wakazi kulinda afya zao.
Waxyaalo badan baa karo yaa iska
Wahudumu wa afya wamejitolea kazi yao. Tumepewa vitakasi mikono kuhakikisha mikono ni safi. Kuna vyombo vilivyojazwa maji tele nje. Aidha, tunafunika midomo yetu kwa barakoa na kuosha mikono kwenye vyombo hivyo. Pia tunasafisha miguu tukikaribia kituo cha ghala za chakula na tumeambiwa tusimame umbali wa mita 2 kutoka kwa mwingine.
imaadaan laba laba mitir bay isku jiraan.
Serikali ya Kenya ilipiga marufuku kuingia na kutoka katika kambi za Dadaab na Kakuma mwezi Aprili ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya COVID-19. Zaidi ya watu 100 wamekufa nchini humo na walioambukizwa wamepita 4,000 huku maambukizi mapya yakiendelea kuongezeka. Wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine wamekuwa wakijitahidi kudhibiti athari na kuenea kwa virusi kambini. Lakini changamoto zilizoko kwenye kambi hizi zimefanya shughuli hiyo kuwa kibarua kigumu.
Wakimbizi kwa kawaida vile wanaishi katika camps ambaye wengi wao wanaishi pamoja na ni lazima waishi namna hiyo katika hiyo hali ambayo ya kutatanisha. Lakini hata sasa hawezi kuweka zile, unajua zile wale tunaita safe distance.
Marufuku za usafiri zimedumishwa na pia shule bado zimefungwa katika mataifa ya Afrika Mashariki isipokuwa Tanzania. Hali hii imeleta changamoto za usafiri, wahudumu wa mashirika na pia uwezo wa wakimbizi kupata masomo kwa njia ya mtandao. Aidha, pia wakimbizi waliopata makao kwenye mataifa mengine wameshindwa kusafiri.
Dunia mzima imekwama. Hakuna ndege katika ulimwengu ambayo inapeleka hata wafanyakazi kutoka sehemu moja hadi zingine. Wale watu refugees ama wakimbizi ambayo walipata nafasi ya kwenda kuishi nchi zingine ya kama resettlement, hiyo mipango imekwama.
Lakini kuna matumaini. Mataifa kama Kenya na Uganda ambayo yamekuwa na vikwazo vigumu zaidi kama marufuku ya kutotoka nje na pia kufungia miji fulani, sasa yanajadili mikakati ya kufungua uchumi tena. Lakini huku maambukizi mapya yakizidi kusajiliwa, mikakati ya kuzuia kuenea kwa virusi huenda vikasalia kwa muda ili kuzuia sekta ya afya kulemewa. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Mauaji ya George Floyd yamebeba karne na karne ya maumivu na ubaguzi wa rangi ambao watu weusi Marekani na duniani kote wamekabiliana nayo. Sasa hivi katika kuleta uelewa bora wa masuala ya rangi, kumekuwa na wito wa kufundisha historia ya watu weusi mashuleni kwa mapana yake kwa ubora zaidi. Esther Kahumbi anatazama kwa nini baadhi ya watu wanaona ni muda wa kubadili kabisa mfumo wa ufundishaji wa somo hilo.
Hawa ni baadhi ya watu weusi waliosaidia kujenga nchi hii, lakini wengi hawajawahi kufundishwa kuhusu mchango wao. Kwa sasa hapa England, historia ya watu weusi si lazima kufundishwa mashuleni. Wengi wamekuwa wakitaka mabadiliko kwa miaka mingi.
I think one of the ways in which slavery and colonialism is taught in school continues to center whiteness as an ideology and as a supremacy, while omitting and denigrating Black people.
Nadhani njia mojawapo ya utumwa na ukoloni unaofundishwa mashuleni unaendelea kukuza weupe kama itikadi na ukuu, huku wakifuta na kudharau watu weusi.
In the kind of multicultural society that we live in, never have we lived in more divisive times.
Kwa namna tulivyochanganyikana katika jumuiya tunayoishi, hatujawahi kuishi nyakati zenye utata kama hizi.
So the need to have a curriculum that's reflective of kind of everybody's different experiences is probably more paramount than it's ever been.
Kwa hiyo kuwa na mtaala unaoakisi uzoefu wa watu tofauti huenda ni muhimu sana kuliko ilivyowahi kuhitajika.
Walimu wana ruhusa ya kubadili mwelekeo wa masomo yao ya historia, Lakini kwa baadhi ya shule kama hii, historia ya watu weusi ni lazima.
When I hear about
Ninaposikia na kuona watu weusi waliofanikiwa kwenye historia inahamasisha sana, kwa sababu inahitaji ukomavu wa kutosha kushinikiza mambo unayoyaamini kwa dhati.
Wanafunzi hapa hujifunza mada kama hizi mwaka mzima, sio tu mwezi wa historia ya watu weusi.
Idara za historia duniani kote zinatakiwa kuongoza hili. Kuna haja kubwa ya walimu wenye utaalamu wa maendeleo ulioendelevu. Kwa hivyo mafunzo ya ualimu, kwa mfano inapokuja elimu ya Holocaust, kuna rasilimali nzuri zinapatikana pamoja na mafunzo, na inatakiwa vyema inapokuja historia ya watu weusi iwe hivyo hivyo. Hatutaki somo la kwanza la historia ya watu weusi itakayosomeshwa shuleni kuanza na utumwa.
Serikali ilikataa kuhojiwa, lakini kwenye taarifa waliotuma imesema ubaguzi wa rangi kwa namna yoyote ile ni jambo la kuchukiza. Historia ya watu weusi ni mada muhimu ambapo shule zinaweza kufundisha kwa watoto wa umri tofauti. Lakini mjadala si kuhusu tu shule. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu wanasema wanachofundishwa kinalenga zaidi nadharia ya kikoloni. Sio mara ya kwanza Uingereza imeombwa ijitazame kwenye kioo na kuhoji uhalisia wa historia yake. Je, matokeo yatakuwa tofauti mara hii? Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Beryl Wambani. Na sasa ni wakati wa taarifa za michezo na Zuhura Yunus. Uwanjani wako Zuhura.
Asante sana Beryl, karibu sebuleni. Serikali ya hapo Uingereza imetakiwa kuzuia Saudi Arabia kuinunua klabu ya soka ya Newcastle hadi uchunguzi wa madai yaliyopo ukamilike. Saudi Arabia inatuhumiwa kuhusika na madai ya uonyeshaji wa mpira kinyume na mikataba iliyopo. Mapema wiki hii, shirika la biashara duniani WTO lilisema Saudi Arabia ilisaidia katika kuvunja sheria za kimataifa za uonyeshaji picha kinyemela. Saudia inatuhumiwa kwa kuonyesha kinyume cha sheria michezo mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu ya England. Ligi Kuu ya England inaendelea tena leo. Tayari Norwich wako uwanjani wanacheza dhidi ya Southampton. Baadaye usiku huu Tottenham wanawakaribisha Manchester United, na si mbali sana na hapa kwangu. Meneja wa Spurs Jose Mourinho amesema Harry Kane na Son Heung-min wanatarajiwa kuanza usiku huu. Kwa upande wa United, Marcus Rashford amepona jeraha lake na Paul Pogba pia yuko fiti. Kesho kutakuwa na mechi nne ambapo Arsenal baada ya kichapo juzi watakuwa ugenini tena kukutana na Brighton. Moto utawaka siku ya Jumapili ambapo mabingwa watarajiwa Liverpool wakishuka dimbani kucheza na mahasimu wao Everton. Ushindi wa juzi wa City dhidi ya Arsenal unamaanisha Liverpool huenda wakalazimika kusubiri kidogo kunyanyua kombe. Jumapili pia Mbwana Samatta ataongoza Aston Villa kupambana na Chelsea hapa London. Mechi nyingine ni kati ya Newcastle wakicheza na Sheffield. Timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 19 nchini Tanzania imeanza kujiandaa na mashindano nusu fainali ya divisheni ya pili Afrika. Tanzania ni mwenyeji wa michuano ya nusu fainali hizo zitakazofanyika mwakani. Michuano hii ilikuwa ifanyike mwezi Agosti, lakini imesogezwa mbele kutokana na janga la corona. Rwanda, Botswana, Kenya, Msumbiji, Ghana na wenyeji Tanzania watashiriki mashindano hayo, ambapo mshindi atashiriki michuano kwa divisheni moja kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia.
Kiwango kiko vizuri, kwa sio kibaya sana, sio kizuri sana, sio kibaya. Kinaridhisha, na ndio maana umeona sasa hivi tunang'ang'ania wachezaji vijana zaidi wajikite. Umeona, kwa sababu hata sisi wenyewe ni wachezaji pia na tuna mashahada ya ukocha, lakini tunang'ang'ania kwamba vijana zaidi, msingi mzuri kuwa na vijana. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalia katika nchi yetu tuna vijana wengi wengi wenye talent na mchezo.
Hatuna cha ziada. Wikendi njema na mlale unono.